Wahenga waliwahi kunena elimu ni mali ambayo adui haiwezi kuiteka kabisa. Wananchi wanaotumia daraja linalounganisha kata ya Tungi na Mkundi manispaa ya Morogoro wameiomba serikali kuchukua hatua za haraka kurekebisha eneo hilo baada ya mvua zinazoendelea kunyesha kusababisha eneo hilo kushindwa kupitika, hali inayowalazimu kuvuka kwa kutumia mtumbwi na njia za asili, huku wanafunzi wakishindwa kwenda shuleni kwa zaidi ya siku 5 sasa baada ya kushindwa kuvuka katika eneo hilo. Taarifa kutoka Morogoro inasoma hapa studio naye Samson Charles.
Huu ndio uhalisia katika eneo hili ambapo kwa mujibu wa wananchi ni zaidi ya siku 5 sasa tangu kukatika kwa mawasiliano baina ya pande hizi mbili, hatua inayoletea ugumu wakazi wake katika kuendesha shughuli zao sambamba na upatikanaji wa huduma muhimu za jamii.
Ni kuhusiana na hii mvua zikishazidi kunyesha, zikishanyesha hapa, zikizidi hapa, ndio unaona kama ilivyo, maji yanajaa, taratibu zinakuwa zimegoma tena za kufanya shughuli zetu ng'ambo nyingine.
Njia yenyewe kama unavyoona, njia yenyewe yani mbovu kweli kweli, na hamna makarabati na ukarabati wote. Sasa sisi tunaomba viongozi wetu wawe makini na swala hili, kwa sababu hapa kuna wazee, kuna mashamba mbele huko, kuna kila kitu, rasilimali zao nyingi sana, wanapata shida.
Juma Tembo ni diwani wa kata ya Tungi, anasema eneo hilo si geni kwani hujitokeza mara kwa mara kila mvua zinaponyesha.
Tunawajulisha na tunawaomba kupitia chombo cha habari hiki na vyombo vingine, tunawaomba serikali sasa waje watusaidie ili waondoe adha hii. Hii ni adha kwa kweli.
Kwa upande wake, meneja wakala wa huduma za barabara mjini na vijijini manispaa Morogoro, Mhandisi Mnene James, akabainisha mikakati iliyopo katika kukabiliana na changamoto hiyo.
Kwa hiyo sisi mipango yetu tumeweka kwenye mipango ya muda mrefu, muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kwa maana ya kwamba tukipata fedha tunatarajia kuijenga barabara yote yenye kilomita 11. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba mara wakala utakapopata fedha, taratibu za fedha zitakapokaa vizuri, lengo letu ni kuifungua hiyo barabara.